Sasa sijui, unajua Ray naye atakuwa ametazama katika mtazamo wake, au sio? Lakini huu mziki ni biashara kama zilivyo biashara nyingine, na ups and downs zinakuwepo, au sio? Iwe katika nyanja zozote za muziki, kimaisha, au sio? Kikubwa ni discipline, kuishi vizuri na watu na kujitahidi kutengeneza mziki mzuri, au sio? Kwa sababu hata unapokuwa haupo namba moja, si kwamba haustahili kuwa namba moja, au sio? Unaweza ukaongeza juhudi kwa kile ambacho unakifanya, ukazingatia yale ambayo unayakosea, ukarekebisha, ukaja kuwa namba moja, lakini it's just a matter of time. Hilo ndo naamini. Lakini kusema kwamba tunafanya bila stress, sio kweli. Tunafanya kwa stress, au sio? Stress zinakuwepo, si binadamu, hii biashara, unajua kuna kipindi unaweza usijisikie vizuri, umetoa wimbo haujapokelewa vile ambavyo ulikuwa umetarajia, unarudi tena studio, zinakuwepo. Sema labda kuna namna tu ya kujikinga na kujikaza na kuavoid kwamba isije kaonyesha kwa watu kwamba bana huyu jamaa sasa hizi yuko under pressure. Yeah. The Amazing Project zipo, lakini Abela alisafiri. Abela alisafiri yuko States, Mungu akisaidia ilikuwa aje mwezi huu wa pili, lakini akasema watatu, na kwa sababu da alikaa almost kama miaka miwili, unajua, bila kwenda kwao, na muda mwingi alikuwa ni mtu ambaye anaishi Marekani na nini, kwa hiyo unafahamu. So I guess mwezi wa tatu Mungu akisaidia atageuka na tuendeleza project zetu kama kawa, na kwa sababu tayari nyimbo tunazo tumerekodi, sema tu inakuwa ngumu kutoa audio kwa sababu ya competition ambayo iko saizi, au sio? Inabidi tusubiri mpaka tuwepo wote wawili tuweze kushoot na nini, tuweze kwenda na ushindani wa soko linavyotaka. Lakini so far so good ni kwamba projects zipo, na mpaka saizi mimi nafanya project zangu ni tayari tulikaa na watu wetu ambao tunafanya hizi kazi kujadiliana, na wakaona bana saizi inabidi utoetoe projects kidogo, kwa sababu ulisimama kwa muda ili kulisimamisha kundi la The Amazing pamoja na Abela. So watu kidogo kama wali miss Izzo yule ambaye wamemzoea. So kila kitu kiko tayari tu, ni muda. Si tayari project ipo, unajua ni muda. Unajua hizi project zipo, sema tatizo ni muda kwamba bana tuitoe muda gani. Umeshaelewa? Lakini tunashukuru Mungu tulifanya na jamaa ipo kazi na bonge ya ngoma. Tunasubiri muda, na tulikuwa tunataka kufanya video, so tulijaribu kucommunicate na jamaa, manager yake, kuna vitu vitu akatuambia na nini, so bado tunaangalia, unajua muda utapofika kila kitu kitakuwa tayari, lakini kazi ipo. Sababu kama mwaka jana unasema ilikuwa mwezi wa Agosti. Inategemea mwanangu, unajua hizi posti zipo, unaamua unaweza ukataka uposti usiposti, au sio? Lakini Abela, yeah, she's my G, au vipi bana? Na hatuna tatizo lolote.
Yeye anakuposti so.
Hatuna tatizo lolote, au sio bana? Ni muda, tunajua sometimes inabidi unakuwa unatazama upepo nao pia, au sio? Kwa sababu lazima umposti mtu kwa sababu yeye mwenyewe unavyoona ananipost kwa saizi ni kwa sababu na track mpya, naye ananisaidia kupromote track yangu, au sio? Lakini huwezi tu ukawa kila siku kwenye page yako labda unampost mtu mwingine tu kila siku kila siku, na ile page watu wamefuata kuja kuona habari zako. Yeah. Hapana, huwezi utakataa vipi kudate na mtu mkali kama yule kuulizwa hivyo bana babu, wewe mwenyewe mniambie. Kwa hiyo ni maswali ambayo mimi siogopi wala nini. Sema unajua kuna zile kwamba hii ni page ambayo umeibrand katika style gani, muziki na wewe mwenyewe, au sio? Kwa hata Abela akiona issue zake lazima nimpost na niweze kuongea maneno. Hii ni mtu ambaye mimi anani-inspire. Yaani ni mmoja kati ya marapa ambao hata pia nawafuatilia sana. Kuanzia hustle zake, namna ambavyo amekuja hadi amefanikisha mpaka saizi. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo jamaa anani-inspire na anaendelea kuni-inspire. Na unajua sisi kama binadamu hatukatazwi kuishi kwa ndoto na kuamini. Kwa hiyo naamini hata yale ambayo anayafanya kuna machache ambayo nitayafuata. Ni muda tu na juhudi kwenye kazi zangu. Bwana, swala langu la mwisho kabisa ni kwamba nimetoa track yangu mpya inaitwa Saa Sita. Iko audio, iko pamoja na video, au sio? Audio iko kwenye kila radio station, video iko kwenye kila TV station, lakini iko YouTube pia. So kikubwa watu wangu, naomba support sana, au sio bana? Naomba support kwenye ku request, iwe audio iwe video. Hata kama unaweza ukacheki YouTube ukiniachia comment ili tuweze kutengeneza video bora zaidi ya hiyo, nitashukuru, au sio bana? Hayo mimi ndo yangu makubwa zaidi na zaidi. Nashukuru kwa love and support. It's your boy Bizness representing Mbeya City to the fullest. You already know.